Ukweli haunogi.
Katika hatua hii ambapo kuna mechi sita na katika mechi sita kuna mechi tatu za nyumbani, mechi tatu unahesabu pointi 9 kwa sababu timu zote huwa zinapata pointi za nyumbani. Sasa katika pointi sita ambazo Yanga wanatakiwa kuwa nazo katika mechi mbili, wana pointi moja. Bado kuna nafikiri kama utaniambia mimi nitaje asilimia, nafikiri wanaweza kawa na pengine asilimia 30, hawezi hata kufika asilimia 50 ya kuweza kuvuka. Katika football anything can happen, lakini kwa tayari umesha drop pointi tano nyumbani, unabakiwa na michezo mitatu. Katika michezo mitatu mmoja ndio wa nyumbani, mingine miwili ni ya away. Sio nafasi nyepesi.
Mayai pia anataja kilichowaponza Yanga katika mchezo dhidi ya Medeama.
Lakini kwa upande wa Yanga moja kati ya makosa ni ile game plan. Ni kweli mwalimu alikuwa amepanga washambuliaji, alikuwa ameweka Ngoma pale mbele pamoja na Hamisi Tambwe pembeni yule Chirwa pamoja na Msuva, lakini kwenye eneo la midfield Thabani Scara Kamusoko pamoja na Mbuyu Twite hawakusaidia sana kwenye kubuild up mashambulizi, kitu ambacho kilichopelekea kipindi cha kwanza Yanga kupiga mipira mirefu zaidi ya 15 ambayo yote walikuwa wanacheza defenders wa Medeama, kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana Tambwe pamoja na Ngoma.
Cha kushangaza zaidi ni kuwa safu ya ushambuliaji ya Yanga ndiyo safu iliyoongoza kwa ufungaji magoli mengi kwenye ligi kuu. Ajabu ni kuwa kwenye mashindano ya kimataifa safu hiyo imepwaya kwa kufunga goli moja tu kwenye mechi tatu.
Kwa sababu hata kwenye ligi kuu wenyewe unayozungumza ni kwamba Yanga ilikuwa ndio timu ambayo inaongoza kwa kutengeneza nafasi. Kuna mechi nyingi za ligi kuu ya Vodacom hapa Yanga walikuwa wanacheza, tunashuhudia wanatengeneza nafasi tisa, wanatumia nafasi mbili. Sasa huu si wastani mzuri kama unataka kushindana katika michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa kwa ngazi hii unatakiwa angalau uwe na wastani wa asilimia 50, kwamba ukitengeneza nafasi mbili ufunge moja, ukitengeneza nne ufunge mbili. Huo ndio wastani ambao unaweza ukashindana nao timu kama Medeama, Mobejaia au TP Mazembe. Lakini kama ile ambayo amekosa Tambwe au ile ambayo amekosa Donald Ngoma katika mechi ukicheza na National Ahly, nafasi kama ile hawezi kuikosa.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.